Wapendwa wangu, Yesu akamwambia mwanamke, ungejua, ungejua, ungejua. Maana yule mama unajua alikuwa na kiburi. Dhambi imemlemea na ndoa ya tano. Kuna vurugu kwenye kila ndoa anayoolewa. Shida ya maisha wapendwa. Hivi mnaelewaje tu hata kibinadamu? Kila ndoa wewe ni mgogoro, kila ndoa wewe ni mgogoro. Una maisha mazuri duniani? Hata kibinadamu una heshima basi. Sasa je, umeitwa Mungu amekutengeneza ili uishi maisha hayo? Shida sio ndoa, ni wewe. Kuna kitu huko ndani. Kuna kisima ambacho hujanywa. Yesu akamwambia njoo kwangu. Unajua kuna ni hivi wapendwa, unajua watu wanadharau Yesu. Wanamdharau Yesu kwamba Yesu ni nini, anatuchelewesha maendeleo. Hey, haya maendeleo yenu ni hayo hapo. Lakini mna amani basi, mnapendana basi, mna furaha basi, hawana. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Unajua Yesu akaongea akasema, itamfaa nini mtu dunia lije kwako, lakini una taabu ya nafsi yako? Shida gani? Lakini Yesu akamwambia mwanamke, hii ya kuacha ya kuolewa na kuachika itakoma. Unajua yule mwanamke baada ya kuyapokea yale maji, alipokunywa yale maji, soma tu hapa, alipokunywa yale maji, aliacha ule mtungi wake. Someni Biblia hapo. Inaeleza inasema aliuacha mtungi, akakimbia mjini Sikari, akawakusanya wale wanaume wote aliowaacha, akawapenda na kuwaonyesha, njoni mumuone mtu ambaye mimi amenieleza mambo yangu yote. Maji yale yule mama unajua yalimfanya awe na uhusiano na watu vizuri. Unajua alimwambia nenda kwa amani. Amani inapo Yesu anaposema nenda kwa amani, uwe na amani na watu. Unajua kuna watu kila siku kunapokucha anafarakana na mtu. Leo tena anafarakana mwingine, kesho yupo na mwingine. Yaani yeye ni wako. Yaani ngoja nikwambie, tumeitwa na Yesu. Hivi tulivyookoka sasa hivi hatutumii tena visima vya kale vile tulivyojichimbia, si kwenye ukoo wetu, sijui kulikuwa na utamaduni gani. Na nashukuru kijana, wewe unapoacha utamaduni wa kutokula wanyama wa aina gani, kula nyama ile ndio kisima mpya Mungu ametutengenezea.